Mwanamke anayefahamika kwa jina la Beatrice Kwayu, mkazi wa kata ya Karanga iliyopo hapa katika manispaa ya Moshi, amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi iliyopo hapa Moshi mkoani Kilimanjaro na kusomewa shtaka moja la mauaji ya kumuua mume wake anayefahamika kwa jina la Evagro Msele katika kitongoji cha Pumwani kilichopo mkoani Kilimanjaro. Akisoma shtaka hilo, mwendesha mashtaka wa serikali Henry Daudi mbele ya hakimu Harriet Mhenga amesema kwamba mtuhumiwa anadaiwa kufanya kosa hilo Mei 25, 2024 la kumuua mume wake anayefahamika kwa jina la Evagro Msele. Hakimu Harriet Mhenga amesema kwamba shtaka analoshtakiwa nalo halina dhamana kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi hiyo hadi upelelezi utakapokamilika na kesi hiyo kupelekwa mahakama kuu, ambapo ameiahirisha hadi Juni 25, 2024 itakapokuja tena mahakamani hapo kutajwa, huku mtuhumiwa akirudishwa magereza. Katika hatua nyingine, mtuhumiwa huyo aliingizwa katika chumba cha mahakama hiyo na jeshi la polisi akiwa amevaa vazi ambalo lilikuwa limefunika mwili mzima. Ndipo hakimu alikuwa akisubiri maelezo ya awali yasomwe kwa mtuhumiwa huyo alimtaka mwanamke huyo kuweza kufunua uso, ndipo ambapo askari wa jeshi la polisi waliokuwa katika chumba cha mahakama walimtaka mwanamke huyo kuweza kujifunua, ndipo kesi hiyo ianze kutajwa. Hata hivyo, mtuhumiwa huyo aliletwa mahakamani hapo akiwa na gari binafsi na kuwachanganya watu waliokuwa mahakamani hapo. Hata hivyo, mtuhumiwa huyo alifikishwa mahakamani hapa akiwa na gari binafsi, jambo ambalo lilileta mshangao kwa watu wengi waliokuwepo hapa mahakamani waliokuwa wakisubiria kesi hiyo. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Jina la marehemu la